Alafu baby, nilikuwa na ombi moja. Naomba tukishamaliza kuoga nijiandae niondoke. Unajua yule sasa hivi atakuwa kashavimba kama puto.
Bibi tena kuondoka. Mwanzo nguo zako ndo kwanza nimeziloweka, hata sijafua.
Umeziweka?
Ndio, nitafua baadaye.
Mama! Hii kesi sasa ishakuwa ngumu. Inabidi nitafute mwanasheria.
Wivu, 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 utani wivu mwana wa mwenzi.
Nyau nyau, nyau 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 nyau. Nyau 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 nyau. Nyau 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 nyau. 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 Yeah. Hivi huu mji wanaishi watu au wanaishi machizi? Mbona mazingira machafu kiasi hiki? Eti kiasi hiki, kiasi hichi. Nyumba chafu, mazingira machafu. Mlimzoea baba yangu Makonde, si ndio? Jamani, subirieni niwanywe kwanza. Anja mzaza mga. Jamani, siwahitaji humo ndani. Toka ndani humo. Mnajiachia kwenye miji ya watu, mmekaa tu mmerelax. Mnajua hii nyumba tofali tumegharamika shilingi ngapi? Nyie jamani, humo ni waishe na makalio. Haya, tokeni humo. Na wataka hapa. Au niongeze Makonde. Fanya haraka, unaniangalia nini na miguu yako kama mbuni wa Ikulu? Wewe, weka songo. Unanizumu. Nyumba yako hii unanizumu. Kichwa kibaya kama vile yai. Jamani, hao wapangaji hizi baskeli wanatoa wapi? Au nimepangisha vibaka mimi bila kujua?
Oa vipi beach boy, unapiga kelele utawala wa watu? Unafikiri hapa kilabuni au?
Ha! Wewe Misomisondo, umepigaje hapo? Yaani unaniita mimi beach boy. Baba mwenye nyumba naitwa beach boy. Hii ni maajabu.
Hem, tusikilize mshamba kichogo. Wewe umekuja hapa asubuhi asubuhi unapiga makelele unaimba nyau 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 nyau, mimi nikajua paka. Kumbe ni mtu. Ehe, umekuja kufuata nini? Wewe ni baba mwenye nyumba au?
Sasa yuko hivi. Baba yangu amesafiri. Amesafiri, ameenda zake Mtwara kulima korosho. Mama Amina hapa. Kwa hiyo kuanzia leo nyumba kaniachia mimi. Kwa hiyo from today this is my house. Kodi zote mtalipa kwangu. Umenielewa wewe mwenye pua kama filimbi ya kuzimu?
Raune, mimi nilijua baba ndo ana akili, kumbe hadi mtoto.
Bwana sikia, mimi kupata taarifa zako kama wewe ndio baba mwenye nyumba mpya, kiukweli mimi nimefurahi kwa sababu sidaiwi kodi.
Ha?
Nimelipa kodi mpaka mwezi wa 6.
What? Au sio?
Yeah.
Tutaona nani mwenye nyumba hapa.
Ah, Bwana Mawese, nadhani jana wakati natoka kukupokea kule stendi haukumkuta huyo. Tutambulishane, tujuane, kwa sababu sisi hapa tulivyo ndo familia yenyewe. Ukisikia Nyawawa the house, house yenyewe haiwezi kukamilika bila watu, na watu ndo sisi. Mke wangu huyu bwana wanamuita Mawese. Huyu ni ndugu yangu, damu yangu, mtu ambaye ananijua kuliko hata mamangu mzazi. Huyu ndo nimesoma naye kijijini, tunaishi mtaa mmoja, ila sio tumbo moja. Huyu bwana huyu, ukisikia tena nyimbo inaimba kwamba ndo alonifundisha kutoa kitu nivute, huyu hakunifundisha kutoa kitu. Huyu bwana alinifundisha kucheza glory zile, kuwinda ndege. Sema wale ndege walikuwa watamu sana. Vipi, umekuja nao kweli?
Ah, ndugu yangu, ule ulikuwa ni utoto tu. Sasa tumeshakuwa wakubwa, inabidi tuwinde pesa na sio ndege tena.
Ameshakuwa huyu, kashakuwa mtu mzima. Lakini huyu ndugu yangu ana kipaji, kwanza niseme ana kipaji cha upole. Huyu bwana ni mpole. Huyu bwana shule tulikuwa hatuwezi kununua kitu chochote, yeye alikuwa akifika pale anatia huruma, utasikia wapeni hao.
Tutaona, tutaona.
Na utahama hapo usipotoa kesho kodi unaenda.
Wewe umedata nini?
Nikutoe hofu kwamba hapa hakutakuwa na mdomo mdomo. Yaani kuanzia kesho mwaka mpya na mambo mapya. Kodi mpya kuanzia kesho, nataka kila mtu achangie kodi. Na wewe Mpanjabi, muangalie na pua yake kama filimbi ya kuzimu.
Unasemaje we mbuzi? Yaani babako tumetoka kumlipa mwezi uliopita, tena tuje kulipa deni sasa hivi. Tuache mambo ya kishamba we bwana. Kama utaratibu utakushinda tutakupiga huko.
Oya mwanangu John Levi, mimi nachomoka na kuacha na New Father House. Naona kalimetoka gubu la Makonde, amekuja mlevi, kazi tunayo huko ndani.
Ah.
Wewe unajiona nani wewe?
Wewe clown. Ah, mimi naachana nayo.
Muangalie na miguu yake kama mbuni wa Ikulu. Kesho nadai hela yangu kama hauna kwenda. Wewe na wewe Mpanjabi wewe ni Muhindi au nani?
Nisikilize mshamba, sina cha kuongea nawe, naondoka.
Ngoja nikuulize swali kwanza kijana, kwa sababu wewe ni kijana wangu. Yuko hivi, wewe umeoa?
Kama una dada nipe.
Taarifa zako ninazo. Mzee wangu kanipa sana, kaniambia kuna kijana pale hajaoa, kumbe ni wewe. Ananiambia yani yule, yani nikiendaga bafuni nateleza tu. Sasa iko hivi, kuanzia leo ukienda kuoga kule bafuni usiende na sabuni, kwa sababu mnafanya vitu vya ajabu nyewe msiooa. Nasikia wewe ukipigaga bakari nondo mamnyeto unabusu hadi ukuta.
Haina za kuongea na walevi. Mpige ngumi ya kuletea dharau, bamiza tia ndani. Nisikilize wewe dogo, nitakupiga nikuumize sasa hivi. Dharau.
Jamani, amnioni huku majirani huku naonewa.
Shampatia, ngoja nimtikise kidogo. Wewe shamba, kumbe hujatoka, tutakupiga tukuumize humu.
Wewe toka toka. Yaani kama anajiweza shenzi mkubwa. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Kichwa changu kinauma, ngoja kwanza niende nkalale.
Tumejisikia kiu ya maji, tunakwenda dukani. Bwana anatia huruma. Wapeni maji. Askirimu zile anatia huruma. Unasikia, wapeni askirimu hao. Kwa hiyo namjua, kwa kifupi namjua vizuri sana. Kwa sasa hivi utambulisho kwako tumefunga. Nahamia hapa. Bwana huyu wanamuita wife material. Sukari ya warembo, eti ya warembo, sukari yangu. Sawa? Huyu ndo mke wangu. Mke wangu huyu wanamuita Bwana Mawese, ndugu yangu wa damu.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Karibu jisikie.
Asante sana shemeji yangu. Lakini pia Nyawawa, nikupe hongera. Yaani umepata mwanamke mzuri sana. Unajua sisi kule kwetu tushazoea. Ikifika wakati wa kuoa wanakutafutia wa kufanana na wewe. Yaani kama ni black wanamechisha black. Lakini wewe umechukua white to black. Safi kabisa. Shemeji, mimi nikuombe kitu kimoja tu. Muangalie ndugu yangu, maana namjua akili zake huyu. Hachelewi.
Usijali shemeji. Nipo naye vizuri tu shemeji, karibu sana.
Asante sana.
Sasa nadhani swala la utambulisho limeisha. Kwa sasa kila mtu anaweza kafanya shughuli zake. Mke wangu, nakuhitaji ndani. Ngoja tuzungumze kidogo.
Sasa hamna shida ndugu yangu.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu.
Wewe naye vipi? Nimekupa taarifa kwamba yangu kaondoka, ila sijakwambia uje.
Nisikilize mshangazi wangu nikwambie. Unasemaga paka akitoka panya upiga sana kelele, na paka akirudi panya huanza mbele. Hivi nikwambie yule mtu wako ana shida gani? Maana ana wivu wa kipuuzi kweli, yaani akinikuta tu mimi na wewe hata tumeshikana mikono, yeye kakasirika. Mipo siku nitakuja nitampiga nimuumize bure. Watu kama wale mimi sitaki nao kesi. Au kwani ulichompendea pale ni nini? Zile rasta hata mimi nina uwezo kuzisokota.
Unafikiri ni mimi basi? Ni hao wazazi wamelazimisha kuolewa na mtu kama yule. Ila mimi vile sio vitu vyangu. Mimi vitu vyangu kama wewe.
Ukisema hivyo unakuwa unanichanganya. Kwa hiyo ana dalili ya kurudi leo wala kesho, ili mradi nijue najinafasi vipi humu ndani. Maana niruke pale, niruke huku, niingie chooni, nitoke. Alafu Mpaka tunakuja tunakaa juu ya kitanda. Mpenzi, koja ni misi.
Nimekumisi sana tu. Nimemisi vile vitu vyako vile.
Yaani kupe kidogo hapa mcha. Boloki na kaloki dunia melika loki. Alafu kuna nyingine inaenda kuitwa studio. Inakwambia nimetoka Chamazi mpaka Mbagala rangi tatu mai. Upendo umenisukuma tena kitoto cha 2000 na konga 3000 na utaki hata kunchuna. Unasema uachani na kile kijitu kisa mimi sina hela. Unanikwaza, unaniumiza roho napata gaza. Twende basi mshangazi wangu ndani.
Wewe mtende ndani mpenzi wangu.
Twende.
Mama wivu.
Fanya haraka. Shit. Nitakuua mimi. Na hasira baba yenu. Unataka utoroke? Shit. Nitakuua mimi. Pumbavu kabisa. Wasanii ui wa wasanii wa.
Sio wasanii. Wasanii ni mazoezini. Hapa ni saluti kamanda.
Sasa mnachanganyikiwa mjukuu wangu. Saluti. Jambo afande. Bwana, kwa majina naitwa Afande Maganga Kani. Natokea kituo cha kati kule Temeke. Huyu bwana huyu, kwa kifupi, huyu mshenzi tumemkamata. Yuko chini ya ulinzi wa Afande Maganga Kani.
Samahani afande, ila ningependa unielezee ilikuwaje kuwaje mkamkamata na kosa gani amelifanya?
Huyu bwana huyu kosa lake. Huyu anawauni Temeke na anawauni Mbagala. Alikuwa anapigana na watu kwenye ukumbi wa mpira akisaidiana na hao hao wahuni. Kampiga mwenzie ngumi ya kwenye sikio, sikio likaanza kufanya nzee. Mwenzie akawa anaona giza. Ndio tumemkamata huyu. Mshenzi sana leo. Nitakuua mimi Mwarabu wewe.
Mke wangu. Mke wangu. Simu yako inaita. Mbona kata hiyo simu?
Sijakata, simu imekatika.
Inawezaje kujikata yenyewe? Ina mikono hiyo? Yaani unaonekana kabisa unakata alafu unaniambia hujakata. Hivi unanichukuliaje mimi? Punguani, chizi au mwenda wazimu? Naongea na wewe sio unanitumbulia macho mimi.
Wakati nakata uliona?
Aha, umeona nimeshtukia hiyo namba ya mabwana zako umekata makusudi. Usinichukulie mimi sina akili timamu. Ulikolala wewe mimi nimeamka zamani sana. Na hiyo michezo unayoniletea mimi, hiyo michezo mimi naijua vele wele. Hiyo simu ni ya mabwana zako na umeona hapa kwamba nimekushtukia ndio maana ukaamua kuikata makusudi. Tena nahisi kabisa atakuwa yule mpumbavu wako yule wa sokoni yule. Atakuwa ndo yule yule ndio maana umekata simu.
Mjinga ni wewe ambaye huna akili. Maana wewe kila ninachokifanya kwako wewe ni kosa. Nisiongee na mtu, nisiende gengeni, nisimuelekeze mtu kwako wewe ni kosa. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Simu imeita, umeona namba ni ngeni na wewe ndio umeniamsha. Sijui nani aliopiga. Sijui wa kike au wa kiume. Unaweza kuniambia mimi mwanaume wangu?
Afande. Legeza kidogo na nikaba.
Nakukaba sana.
Sasa ngoja nikaze zaidi nikukabe mpaka ujambe. Shens time wewe.
Mbona sijawahi kuona? Hiyo zamana inatolewa hapa au inatolewa kituoni?
Wewe unajiona nani? Fanya twende.
Basi afande. Ni kiasi gani unataka?
Hapo kwenye kiazi. Sasa. Kiazi cha shilingi 30,000.
Mke wangu, naomba unisamehe. Najua hili kosa kubwa sana nimelifanya kwako. Ila nakuahidi sitorudia tena. Wahenga wanasema asofunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu.
Basi sawa, ngoja nikakutolee.
Fanya haraka. Sawa mama. Sawa mimi. Tulia, tulia.
Alafu mbona anapiga kweli?
Nimekuta nimezoea.
Alafu sikia. Hii hela inatoka 15 yako, 15 yangu.
Wewe umelogwa. Kazi mimi nimeifanya kubwa. Kumpiga mtu sio kazi rahisi, na kupiga mabanzi mpaka kiganja kinauma hiki.
Basi sawa, mimi haya makofi nimehesabu. Yapo 32. Lazima nikurudishie, alafu utakula 20, nitakula 10.
Ah, wewe basi tutagawana.
Wewe bwana una jema sana wewe mwanaume.
Unataka jema? Yaani unanifanyia upumbavu afu unataka nione jema. Jema gani wakati unapigiwa simu na wanaume wengine hapa hapa, alafu bila aibu kitandani kwangu umelala, unapokea simu ya mwanaume. Unapigiwa simu na wanaume huku umelala kitandani kwangu. Hivi una heshima wewe? Au hujafundwa wewe kwenu?
Wewe baba koma na ujiheshimu, umenielewa? Tena koma na ushike adabu yako.
We, usinitulize kizembe namna hiyo. Yaani unafanya ung'ombe ng'ombe wako hapa afu nikikwambia unaniambia mimi nikome. Wewe. Aya, unaona anapiga mtu wako? Aya, mpokee sasa. Pokea simu hiyo. Si ndo mpumbavu mwenzio anapiga huyu. Kila muda anapiga, anakata anapiga, anakata anapiga. Sasa ngoja nimuonyeshe. Mpumbavu. Halo.
Ni makofi pabu. Tulia kijana, tulia. Takuumiza mimi.
Zamana yake hii.
Yeye bwana. Si unaona ninatabasamu meno 30 nje yote mbili.
Kamanda. Kamanda.
30,000.
Kwa makini pesa.
Samahani, unaweza ukaniongeza mate yako ni hesabu?
Wewe. Hebu mheshimu, hujui kama wewe ni mke wa mtu.
Au sio? Bado hujasema. Hapa chapchap niko nje ya muda. Nikafanya mambo mengine. Onje mzee mnga.
Afande, unakunywa pombe?
Kwa hiyo eti kama mlango umebanwa na mjusi. Wewe hapa kinachokushangaza nini? Sura ngumu kama kesi ya uhaini. Alafu sijalizika.
Mke wangu, mimi nipo ndani basi.
Mama wivu.
Ah, mna shida na Amy? Ah, okay sawa, ngoja nimpe simu mara moja. Ah, kumbe dada yako anapiga. Ongea naye.
Halo. Nilikuwa nimelala. Matatizo gani tena? Shida nini mpaka kalazwa? Basi sawa, ngoja niongee na mume wangu kwanza. Nipo naye hapa.
Halo. Ah, poleni sana jamani, poleni sana. Basi sawa, haina shida. Nitajitahidi kuwatumia baada ya muda kidogo hapa. Haya. Kumbe alikuwa anapiga bibi bwana.
Kumbe alikuwa anapiga bibi mwana.
Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha. Yani hatumoni tena.
Anamng'ang'ania, ndo maana namwonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.